Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Naendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Naendelea kushukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka, kwa miujiza, kwa kazi, kwa huduma ambayo inaendelea, kwamba kupitia kwa maombi yetu, kupitia kwa mikono zetu, watu wengi wanaendelea kubarikiwa, watu wengi wanaendelea kusonga karibu na Mwenyezi Mungu, watu wengi wanaendelea kupona mwili na roho. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu, ni jambo la kuambia Mungu asante kwa hao watu ambao wanapona kupitia kwa mikono zetu, kwa watu ambao wanapata baraka kupitia kwa mikono zetu. Tuendelee kumtumainia Mungu na tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. So leo tunaenda kutafakari juu ya Zaburi ya 33. Ni mistari miwili tu. Mstari wa 10 hadi 11. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu hupangua mipango ya mataifa na kuyatangua mawazo yao. Mpango wa Mwenyezi Mungu hudumu milele, maazimio yake yadumu vizazi vyote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mungu hupangua mipango ya mataifa. Mungu hupangua mipango ya mataifa. Unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu, Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 inasema hivi: maana mimi Mwenyezi Mungu ninajua mambo niliyowapangia, nimewapangieni mema na si mabaya, ili mpate kuwa na tumaini la baadaye. Hapo ndipo mtakaponiita na kuniomba, nami nitawasikiliza. Mtanitafuta na kunipata, mtakaponitafuta kwa moyo wote mtanipata. Nami nitawarudishieni fanaka zenu na kuwakusanya kutoka mataifa yote na mahali pote nilipowafukuzia. Nitawarudisheni mahali ambapo niliwatoa, nikawapeleka uhamishoni. Mimi Mwenyezi Mungu nimesema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Mungu alipokuumba mimi na wewe, Mungu alipotuumba sisi, alituwekea mpango mzuri. Aliyapanga maisha yetu vizuri, kwamba maisha yetu iwe na baraka. Alitupangia mema. Alitupangia mema. Kwa hivyo Mungu kutoka tangu alipotuumba alitupangia mema na si mabaya. Mungu anataka mimi na wewe Tuwe na maisha mazuri, maisha ya heshima, maisha ya baraka. Sio kuishi tunasononeka, sio kuishi tumejishikilia hivi vibaya kama kifaranga kimenyeshewa. Hapana, anataka tuwe na maisha mazuri, maisha ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu, maisha ya heshima. Kwa hivyo Mungu alituumbia kila mmoja wetu mpango mzuri. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Mungu anakutakia mema. Mungu anataka uishi maisha mazuri. Mungu hajakuumba uteseke. Mungu hajakuumba ufanye nini? Uteseke. Kwa hivyo jua kwamba mimi na wewe Mungu amekupangia maisha mazuri. Uko kwenye ratiba ya Mungu na uko tayari kwamba ukimtafuta utampata. Ukibisha kwake atakufungulia. Na atakutoa uhamishoni. Atakutoa kule ambako unatesekea. Watu wengi wanakaa katika uhamisho na hawajui. Mungu atakutoa huko. Sasa tumesema Mungu yuko na mpango mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu, mimi na wewe. Lakini tukisoma Injili ya Yohane, Injili ya Yohane sura ya 10 mstari wa 10 inasema hivi: mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama Mungu ametengeneza mpango mzuri juu ya maisha yako, kuna mwizi, kuna ibilisi, kuna mwovu shetani ambaye anakuja kuiba kila ambacho Mungu amekupangia, amekuja kuua, kuharibu kila ambacho Mungu amekupangia, amekuja kuharibu. Mambo yake ni matatu: kuiba, kuua na kuharibu. Sasa Mungu amekuwekea baraka, lakini mwizi ambaye ni ibilisi yuko anakuja kufanya haya mambo yote matatu: kuiba, kuua na kuharibu. Na anapofanya hivyo, unapata mipango ya Mungu ambayo Mungu amekupangia mambo mazuri yanaporomoka. Vitu vingi vizuri ambavyo Mungu amekupangia zinaharibika. Zinafanya nini? Zinaharibika. Kwa hivyo kuna nguvu fulani pembeni ambazo kazi yao ni kuja kuharibu huu mpango wa Mungu, ni kuja kuharibu hizi baraka, ni kuja kuharibu hiki ambacho Mungu ameweka katika mikononi mwako. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuja kuharibu mipango ya Mungu. Kuja kuharibu kile ambacho Mungu amekuwekea. Kuja kuharibu amani ambayo Mungu amekutengenezea. Kuja kuharibu afya ambayo Mungu amekutengenezea. Na tunaposema mwizi, watu wa kupangua mipango ambayo Mungu ameweka juu yetu. Mungu ametupangia mambo mazuri, lakini sasa watu ambao tunasema ni mataifa wanakuja kupangua yale ambayo Mungu ameleta. Wanakuja kuweka ratiba zao, wanakuja kuweka watu kwa mipango zao ambayo ni mipango ya mateso. Ndio maana siku ya leo Mwenyezi Mungu hupangua mipango ya mataifa. Mungu amekuwekea uhai, mataifa yanakusukumia magonjwa. Mungu amekutengenezea mikono za baraka, mali na kila kitu. Ulimwengu na mataifa wanakusukumia umaskini. Mungu amekutengenezea mume muishi vizuri, mataifa wanamvuruga, wanamtoa katika mkononi mwako. Mungu amekutengenezea kazi, amekupangia kazi mzuri, ulipwe vizuri, mataifa wanaweka watu wao. Kwa hivyo watu wa mataifa wanakuja na mipango yao juu yako, lakini siku ya leo Mungu anaipangua. Amina, Mungu anaipangua. We are frustrating their agenda. Tuna frustrate demonic and satanic agenda. Agenda yao juu ya maisha yako na mimi tunaigandamiza kabisa, tunaiharibu kabisa, tunafanya ikuwe vigumu kutekelezwa. Tunafanya iwe vigumu kutekelezwa. Iwe vigumu kufanya nini? Kutekelezwa. Vitu vingi Mungu ametuwekea katika mikononi mwetu, lakini unapata ulimwengu hata wanaweza anzisha sheria ya kugandamiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watatunga sheria, lakini wanakulenga wewe. Lakini wanakulenga wewe. Mungu anasema siku ya leo anapangua mipango ya mataifa juu yako. Sisi tunaishi kwenye ratiba ya Mungu, hatutaishi kwenye ratiba ya mwanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia mambo ya huyu ibilisi, huyu mwizi anatembea ndani ya watu, majirani zako, ndugu na dada zako, watu mnafanya nao kazi, watu mnafanya nao huduma. Inatumia kupitia watu. Kwa mfano, ukisoma stori ya Kaini na Abeli, wote walitoa zawadi, wote walitoa sadaka kwake Mwenyezi Mungu, lakini Mungu kapendezwa na sadaka ya nani? Ya Abeli. Nini kilichofanyika? Ukisoma hiyo Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8, Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani. Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu amebariki na wanakuua, anakuvamia. Ukisikia mtu amekuvamia, ni kama amekupiga hata kutoka nyuma ama amekushtukizia. Ni mara ngapi watu wanakupiga wewe, wanakuvamia kwa sababu umetenda mema, kwa sababu unampenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu uko na mahusiano mazuri na Kristo, kwa sababu umepewa promotion, kwa sababu umepata kazi, kwa sababu umepiga hatua fulani katika maisha. Ni watu wangapi hukupiga wewe kwa sababu umebarikiwa? Wanakuendea kwa waganga, wanakuendea kwa wachawi, wanakuripoti kwa wakubwa, kwa sababu umepiga hatua katika maisha, kwa sababu ya mipango mizuri ya Mungu amekupangia. Watu wanakusikilia wivu. Angalia stori ya Yosefu, ndugu zake. Mungu amempangia mipango vizuri, lakini ndugu zake, lakini Mungu sasa anapangua chochote ambacho wanafanya, chochote ambacho mataifa wanafanya juu yake, Mungu anapangua na inakuwa baraka kwake, inakuwa baraka kwake. Kwa hivyo unapata hata sisi watu wengi wametupangia vitu vibaya. Watu wengi hawafurahii kwamba tunaishi. Watu wengi hawafurahii hata mahali ambapo uko saizi. Hawafurahii hata kwenye huduma ambazo unafanya saizi. Hawafurahii. Kuna watu wengi. Na kwa hivyo hawalali, wanakuja na mipango zao, wanaweka juu yako, wanakusukumia mipango zao ili uishi mipango zao, ili kile ambacho unafanya kiharibike. Lakini siku ya leo Mungu amesema yeye hupangua, yeye hupangua, yeye atapangua mipango ya mataifa juu yako. Amina. Watashangaa, hawataamini ni Mungu. Watashangaa kwa sababu yote ambao wanakupangia sio mazuri. Wanakaa vikao, wanapigiana simu, wanatumiana emails, wanafanya vitu vingi, yote ambao wanakupangia sio mazuri. Hawakupangii uendelee, wanakupangia uishe. Wanakupangia uishe na uishe kabisa. Lakini siku ya leo nawatangazia hali hatari kwamba tunamtumikia Mungu ambaye hupangua mipango ya mataifa juu yako na kuyatangua mawazo yao. Wanakaa chini na kuwaza jinsi ya kukumaliza. Wanakaa chini na kuwaza jinsi ya kufanya maisha yako kuwa magumu. Wanakaa chini na kuwaza jinsi ya kukusumbua na kukufanya na kukutesa na kukuumiza na kukugandamiza. Lakini Mungu siku ya leo, Mungu anayatangua, anayasambaratisha, anaharibu haya mawazo. Kwa maana Mungu anakuwazia mema. Mungu akikuwazia mema, hata watu wakuwazia mabaya haitakushika. Mungu akikuwazia mema, hata watu wakufikirie nini haitakushika. Mungu anapokuwazia mema, hata wakae chini na mipango gani, wanaharibu muda wao. Hasa sisi ni watu ambao tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaomba yale mema ambayo Mungu anatuwazia yakatushike.
Na nyinyi ambao mnakaa chini kutuwazia, watu wanapiga vichwa jinsi ya kutufanya tuteseke, jinsi ya kufanya tuumie, jinsi ya kutufanya tukose amani, tukasirike, tukose kuwa na furaha, tukose kuwa happy. Hamtuwezi, kwa sababu tayari mawazo ya Mungu ambaye ni mema yako juu yetu, na Mungu ambaye tunamtumikia anatangua hiyo mawazo yenu, anapangua mipango ya mataifa. Sasa nyinyi watu wa mataifa, mnapokaa chini kupanga kutumaliza, kupanga kutuangamiza, kupanga kututesa, kupanga kufanya maisha yetu kuwa magumu, hamjui kwamba kuna Mungu. Mnasahau kwamba kuna Mungu. Mnasahau kwamba kuna Mungu ambaye hafuati taratibu yenu, ambaye alituumba na anatutakia mema na ametangaza mema juu ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo siku ya leo najua kuna watu wengi ambao wanasumbukana kwa sababu ya mafanikio yetu. Kuna watu wengi ambao wanakosa amani kwa sababu uko na furaha. Kuna watu wengi ambao wanaumia kwa sababu walitaka uadhibiwe na hujaadhibiwa. Walitaka uteswe na hujateswa. Walitaka ufutwe kazi na hujafutwa kazi. Walitaka usimamishwe sijui wapi na wapi, ama walitaka uaibishwe lakini hujaibishwa. Wanashangaa, hawajui mipango ya Mungu juu yako lazima itatimia. Wanashangaa huna vitu jinsi walivyo navyo, lakini uko na amani na uko na furaha, uko happy. Inawatesa. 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 Tunawaambia wakumbuke kwamba mpango wa Mwenyezi Mungu hudumu milele. Huwezi piga mipango ya Mungu vita. Huwezi piga vita ile ambayo Mungu amepanga. We ni nani? We ni mwanadamu tu. Huwezi ukapiga vita mambo ambayo yamepangwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Huwezi kupiga vita mipango ya Mwenyezi Mungu. Inadumu milele. Mungu akishatangaza kitu juu ya mtu, hamwezi mkakizima. Watu wengi kwenye Biblia walijaribu kuzima kile ambacho Mungu ameshakiwekea mkono, walishindwa. Hasa wewe ndio utaweza?
Shirikiana tu, kwa sababu mipango ya Mwenyezi Mungu hudumu milele. Maazimio yake yadumu vizazi vyote. Vizazi vyote. Jamani, kumbe unapopingana na blessings, unapopingana na watu fulani na Mungu amewekea baraka, unapingana na Mwenyezi Mungu. Na lakini jua kwamba unafanya kazi ya bure, hautabadilisha chochote. Mungu akishatangaza, ametangaza. Mungu akishaekea mtu mkono, amemwekea. Mungu akishaeka mtu huru, amemweka huru. Hata mfanye namna gani, hata mpambane kuzima maisha yake, mnapoteza wakati. Mwishowe mtakuja kuaibika. Ulizeni ndugu za kina Yosefu, waliaibika mwishowe. Sitaki ushikwe na aibu kwa sababu Mungu amepangua mipango yako juu ya watu fulani. Mnapanga haya maovu, Mungu anapangua. Mnapanga kuzima mtu, Mungu anapangua. Hasa mnabaki tu hata mawazo, mnashangaa tutafanya nini kingine. Usicheze na watu ambao wanamtumainia Mungu. Na usicheze na watu kwa sababu sisi ni watu taifa la teule la Mwenyezi Mungu. Tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa vile tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, watu wasituchezee. Na pia sisi ambao tunamtumainia Mungu tunajua kwamba Mungu ambaye tunamtumainia atapangua mipango yote ya mataifa juu yetu. Yote ambayo watu wametupangia mabaya, sijui nini nini, tukufe, tufanye nini, tusipate kazi, tusifanye huduma, tuteseke, maisha yetu ikuwe magumu. Mungu anapangua kila jambo, na mipango yake juu yetu inadumu milele na inadumu vizazi na vizazi. Amina. Vizazi na vizazi. Hili somo, hii Zaburi inatupa matumaini makubwa sana katika maisha. Na wewe pia ikupe matumaini, ikuondolee uoga, usiwe na uoga wowote. Jua kwamba Mungu atafanya. Jua kwamba Mungu atakuimarisha. Jua kwamba Mungu hatakubali utembee katika ratiba ya watu wa mataifa. Hatakubali watu wakae chini wakupangie vitu zao. Watakuwa wanapanga lakini hawatekelezi. Hata wakijaribu kutekeleza hawatafaulu. Wewe utaendelea kusonga mbele, utaendelea kuinuliwa, utaendelea kupanda juu. Kwa sababu gani? Unamtumainia Mungu. Kwa sababu gani? Unamsadiki Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mungu alishatangaza mipango yake juu yako. Kwa vile Mungu ameweka mipango yake juu yetu, mtu mwingine asije kuleta mkono wake juu yetu, asije kuleta mipango yake juu yetu, kwa sababu tayari tushajua mipango yao ni maovu, mipango yao ni mibaya, ni kutugandamiza. Naomba Mungu ukapangue yote ambayo watu wametupangia, kapangue yote ambayo watu wameweka kwa watoto wetu, kapangue yote ambayo watu wameweka kwenye kazi zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye afya zetu. Mungu na akapangue yote ambayo watu wanatupangia. Tumsifu Yesu Kristo. Anapopangua yote hivyo, tunaomba Mungu yale yote ambayo amepanga juu yetu ikatimie na ikadumu vizazi na vizazi, ndio watu wajue kwamba hatujajiekelea chochote. Tunaishi kwenye mipango ya Mungu na tunaishi wito ambao Mungu ametuitia, sio kujiekea. Sisi ni watu ambao tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu hawezi kubali alichosimika mwanadamu mataifa yasambaratisha, hata kubali hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wanapadri Pio wote, kwa maisha yao, kwa siku ya leo na kwa somo la leo. Mungu, ulituumba na mipango mizuri juu ya mikono yetu.
Ulituumba na mambo makubwa juu yetu. Watu wa mataifa, wanadamu, na kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kutotutakia mema, wakaanza kutupiga vita na kutaka kuharibu mipango ambayo umeweka juu yetu. Wakatusukumia vitu vibaya, wakatutamkia mambo mabaya. Dakika hii tunaposali, naharibu mipango yao yote. Tunapangua chochote ambacho wametupangia. Tunapangua na kuivunja kabisa. Kama ni document zimeandikwa, kama ni barua zimeandikwa, tunaziraruanisha zote in the mighty name of Jesus. Kwa sababu zinalenga kuharibu mpango wa Mungu juu yetu. Tunazipangua zote katika jina takatifu la Kristo. Holy Ghost fire. Moto unatembea. Fire inatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Zinatembea na kufuta mabaya. Zinatembea na kufuta mipango zote. Tunapangua yote. Tunapangua yote ambayo ametupangia. Mahali petu pa kazi, kwa watoto wetu, maisha yetu ya uchumi, kwenye afya zetu, kwenye ndoa zetu, maisha yetu ya kiroho, kwenye miradi zetu, projects zetu. Wanarusha vitu zao hapo ili ziharibike. Tunapangua zote katika jina takatifu la Kristo. Tunapangua kila jambo katika jina takatifu la Kristo. Mungu kajidhihirishe, Mungu katende, Mungu kafungue. Tunaomba tu mipango yake Mwenyezi Mungu peke yake ikadhihirike katika maisha yetu. Mipango yake Mwenyezi Mungu peke yake ikajifunue katika maisha yetu. Mungu, vile tunakutumainia wewe, naomba ukatulinde, ukatuponye, ukatupe amani. Umetuambia mpango wako Mwenyezi Mungu unadumu milele. Mungu, mipango yako juu ya maisha yetu naomba ikadumu milele. Usikubali mwanadamu aingilie. Usikubali watu wa mataifa waingilie. Usikubali watu wa kututesa, wa kutaka kufanya maisha yetu ya magumu waingilie. Mungu, tulinde na utukinge na mabaya ya shetani. Mungu afungue njia zenyu. Kama kuna mahali watu wa mataifa walikuwa wameanza kupangua au wanapanga kuharibu ile ambayo Mungu ameweka ndani yako, tunapangua mipango zao zote. Saa hizi unafunguliwa mwili na roho pamoja na familia yako na watu ambao mnaishi nao wote. Hakuna cha kuteswa na hakuna cha kusumbuliwa. Tunaomba tu mpango wa Mungu ukadumu juu yako na ukadumu juu ya kila jambo ambalo unafanya. Tunashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru. Majina zetu zikafika kwenye altari ya Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kupangua mipango yote ya mataifa juu yetu na kuyatangua mawazo yao juu ya maisha yetu. Na pia unapofikisha majina zetu kwa altari ya Mwenyezi Mungu, tunaomba mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ukadumu milele. Maazimio yake yadumu vizazi vyote. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea ili tupate ushindi, tupate baraka na tupate na mazuri mengi kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Pokeeni amani na nguvu nyingi kutoka kwa Kristo. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli tunaomba Mungu akapangue mipango ya mataifa juu yetu na aachilie mpango wake ukadumu katika maisha ya kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga na wapenda, tuendelee kusali na tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo tunafanya katika maisha yetu. Usikate tamaa, Mungu atapangua kila jambo.
Utabaki tu na mpango wake Mwenyezi Mungu peke yake, sio maneno ya watu juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.